Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Ikiwa leo ni siku ya Alhamisi ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya kujikumbusha mambo mbalimbali yaliyowahi kutokea zamani, maarufu kama Throwback Thursday, kwa kifupi TBT. Kalamu ya Charles William inakurudisha mpaka mnamo mwaka 2015, mwaka uliokuwa umejaa joto kali sana la kisiasa. Najua mwaka 2015 wakati wa joto la uchaguzi mkuu ulisikika nyimbo nyingi sana, na umeshasikia nyimbo nyingi sana kumuhusu mwanasiasa gwiji na mashuhuri sana kuwahi kutokea hapa Tanzania, Edward Ngoyai Lowassa. Lakini je, unajua ni wimbo gani wa kisiasa uliokuwa unampa hisia kali sana Edward Ngoyai Lowassa kile alipokuwa akiusikia? Sasa leo Day2 News tunakupa siri kuhusu wimbo ambao Lowassa alikuwa akipata hisia kali sana kile anapousikiliza. Na wimbo huo ukawa ni hamasa kubwa sana kwake alipokuwa akiziendea ndoto zake za kisiasa. Hii ni Sauti ya Zungu, mwandishi ni Charles. Karibu.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Yeah. Walijaribu tukuchukie, mbaya tukuone wewe, na ngazi uiachie, madaraka wao wapate, machafu kavikwa we, eti fisadi wewe. Mengi sana wamesema, wakasahau mazuri yote. Ulijenga shule za kata, chuo kikuu Dodoma, hayo yote hawakuyaona. Ulisonga na hukurudi nyuma, mzalendo we kwa nchi yako, na wewe ndo jembe letu. Hao wengine wanatuchanganya, na wewe ndo chaguo la wengi. Lowassa, kukupenda, kuwa na wewe, hata waseme nini.
Huu ni wimbo maalum alioimbiwa Edward Lowassa ukiimbwa na msanii Walter Chilambo unaojulikana kama Hatuachi. Ni wimbo uliotolewa mwanzoni mwa mwaka 2015, wakati huo Edward Lowassa akiwa bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, akiwa ni mbunge wa jimbo la Monduli, lakini pia akiwa ni mjumbe wa halmashauri kuu NEC ya chama hicho. Huu ndio wimbo wa kisiasa uliokuwa ukimpa hisia kali zaidi Edward Lowassa kila aliposikiliza. Lakini pia inaelezwa kuwa baadhi ya mashabiki, wafuasi na wapenzi wa mwanasiasa huyo walikuwa wakifika hatua ya kububujikwa na machozi kila wanaposikia wimbo huu na kuutafakari kwa kina, hasa katikati ya mapito magumu ya mwanasiasa huyo wakati amehamia upinzani baada ya jina lake kukatwa ndani ya kinyang'anyiro cha urais kupitia CCM. Hebu usikilize utunzi huu na wewe, halafu tuambie kama kuna hisia zozote zinakupata kupitia wimbo huu.
Yeah. Walijaribu tukuchukie, mbaya tukuone wewe, na ngazi uiachie, madaraka wao wapate, machafu kavikwa we, eti fisadi wewe. Mengi sana wamesema, wakasahau mazuri yote. Ulijenga shule za kata, chuo kikuu Dodoma, hayo yote hawakuyaona. Ulisonga na hukurudi nyuma, mzalendo we kwa nchi yako, na wewe ndo jembe letu. Hao wengine wanatuchanganya, na wewe ndo chaguo la wengi. Lowassa, kukupenda, kuwa na wewe, hata waseme nini, yeah. Lowassa we, kukupenda, kuwa na wewe, hata wafanye nini, yeah. Lowassa we, Lowassa we, hata waseme nini, kiti chako mwenyewe, Lowassa we. Wanakuonea donge, bado nyota yako inang'ara, visiwani na bara, wewe ni number one, hawatuwezi kwa lolote, unazidi songa mbele kwa amani na upendo na kudumisha mshikamano. Tunaamini we shujaa, jasiri, shupavu, mchapakazi, usiyependa uzembe kwenye kazi, mzee wa maamuzi magumu. Tunaamini we shujaa, tena Jasiri, mchapa kazi, mtetezi wa wanyonge, chaguo la wengi Lowassa, kukupenda kuwa na wewe hata waseme nini, yeah. Lowassa we, kukupenda kuwa na wewe hata wafanye nini, yeah. Lowassa we, Lowassa we, hata waseme nini, kiti chako mwenyewe Lowassa we. Kilimanjaro, Manyara na Arusha, Kigoma, Tanga, Dar es Salaam, Mwanza, Lindi na Mtwara, kukupenda wewe, Kagera, Geita, Shinyanga, Ruvuma, Singida, Dodoma, Tabora, Simiyu na Iringa, oh, Katavi, Mbeya na Rukwa, Morogoro, Njombe mpaka Mara, Pwani, Unguja na Pemba, kukupenda we Lowassa.
Msanii Walter Chilambo alifanya sampling ya wimbo wake wa awali uliokuwa ukijulikana kama Siachi, ambao ulikuwa na maudhui ya mapenzi, akimwimbia mrembo ambaye ameuteka moyo na hayupo tayari kumwacha. Walter Chilambo alibadili wimbo huo na kugeuka kuwa wimbo mtamu sana wa kisiasa ambao ulikuwa ukikosha na kukonga nyoyo vilivyo, kuanzia kwa Edward Lowassa mwenyewe na wapenzi, mashabiki, wafuasi na wakereketwa wake. Original Vision ni wimbo huu ambao Walter Chilambo akiwa mshindi wa shindano la Epic Bongo Star Search aliutoa Februari 14 mwaka 2013 katika sikukuu ya wapendanao. Sasa wimbo huu ulikuwa unasikika hivi kabla ya Walter Chilambo kuubadilisha na kuwa maalum kwa ajili ya Edward Lowassa.
Nimejaribu nikuchukie, labda nikuwache we, visa nikufanyie, hata uniogope, vibaya nikuumize, nikukasirishe, mabaya nikutende, niachane na we, chozi lako likudondoke, msaada ukose, na wala kosa hakuna, na kukupiga tena ya bila huruma, kukufanya ujutie, usinipende, kumbe nilikuwa najidanganya, kumbe wewe ndo wangu. Kukupenda, kuwa nawe, hata waseme nini, yeah, baby, kukupenda, kuwa nawe, hata waseme nini, yeah, baby, baby, yeah, hata waseme nini, siachi, baby, kuwa nawe.
Zilikuwepo nyimbo nyingine nyingi na kali za kisiasa kuhusu Edward Lowassa ambazo zilikuwa zikitumika katika kampeni zake za uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 akiwa mgombea wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, ukiwemo huwa Lowassa na Tanzania Mpya ambao nao ulitikisa sana.
Lowassa huyo na Tanzania mpya mama. Lowassa huyo na Tanzania mpya mama. Anakuja
Anakuja na sera mpya Lowassa,
safari,
safari ya uhakika nje ya CCM.
Anakuja
Anakuja na sera mpya Lowassa,
o safari,
safari ya uhakika nje ya CCM.
Upo pia wimbo kama huu wa msanii wa Singeli anayejulikana kama Msagasumu ambao ulitikisa sana pia na ulimpa show nyingi sana msanii huyo katika kipindi cha kampeni, hasa katika maeneo ya mjini ambako muziki huo ulikuwa umeanza kushika kasi na kukolea kweli kweli.
Haya Lowassa chaguo la wengi, haya na tena kipenzi cha watu, umefanya mengi tena mazuri, sisi wananchi tunakukubali. Haya Lowassa chaguo la wengi, Ano meremeta, Lowassa na meremeta, ano meremeta, Lowassa na meremeta, ano meremeta. Aya yelele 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 yelele. Che che sema mama atasubiri sana na bado, Lowassa atasubiri sana na bado.
Naam, hii ni Throwback Thursday ya Day 2 News, tukikukumbusha wimbo mtamu zaidi wa kisiasa uliokuwa ukimpa hisia kali sana hayati Edward Lowassa katika mbio za kuelekea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao ndoto ya mwanasiasa huyo iliishia ukingoni baada ya matokeo ya urais yaliyotangazwa na jaji mstaafu Damian Lubuva kuonyesha kwamba Dr. John Pombe Magufuli kutoka CCM alishinda kwa takriban milioni 8 kura dhidi ya milioni 6 alizopata Lowassa. Mimi ni Zungu, shukrani kwa mwandishi Charles William, shahidi wa Jamhuri, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Day 2 News. Lakini pia unaweza kutufollow Instagram kupitia @Day2News. Na kama unahitaji kutangaza biashara yako, basi usihofu, piga simu namba 0699 49 16 97. Hii ni Day 2 News.
We enlighten the dark side. The dark side.